Kwenda kuvunja mikutano ya wapinzani wake. Nataka niwaambie askari wetu wa polisi, we are promising our men and women in uniform that they will have a professional job, that they will not be made to run political errands for any leader or any political party. Their job will be to protect the lives, the property, the children, the businesses of every Kenyan so that Kenya is secure and we can grow our economy. We are promising our men in uniform that nobody will intimidate them. We will give them a police service that is competent, that is professional, that provides for them a career progression. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu hatutaki askari wa polisi wafanyishwe kazi ya siasa, ati wanaenda kuvunja mikutano ya siasa. Tunataka polisi wasimamie haki ya kila mtu, walinde mali ya kila mtu, watusaidie kukabiliana na wakora, walinde watoto wetu, walinde kina mama wetu, biashara zetu ziwe salama, maisha yetu iwe salama, tuwe na nchi ambayo kuna usalama wa kutosha. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwazungumzie machief na wale provincial administration. We want to tell members of the public service, as Kenya Kwanza, we will make the public service a professional body to deliver services to the people of Kenya without fear and without political affiliation. You will serve all Kenyans equally. Wale mapolisi, wale machief ambao saa hizi wanasukumwa, wanalazimishwa ati wafanye mambo ya siasa, tunataka tuwaambie machief, nyinyi machief, fanyieni kazi Wakenya wote bila ya kujali mirengo ya siasa. Nyinyi ni wafanyikazi wa Wakenya wote. Msikubali kutumiwa vibaya na watu wenye akili kidogo, wale wanajaribu kuwalazimisha ati mfanye ati kazi ya siasa, ati kuunga mkono bwana Kitendawili. Kama Kitendawili ameshindwa, wacha Kitendawili akwende nyumbani. Kama hana mpango yake, awachane na machifu wetu, awachane na members of the provincial administration. Every politician should organize their politics around their political parties. We want the public service to serve all Kenyans equally so that the public service can be respected by all Kenyans. Tunaelewana jameni? And I am telling the public service, we will review your terms of service and we will insulate the public service from political interference and from being made to run political errands for people who cannot organize their politics. Tunaelewana jameni? Si askari, si machifu wafanye kazi ya chief, walinde usalama na wafanyie kazi Wakenya wote. Si wanasiasa wajipange na wanasiasa wenzao, ama namna gani? Si nyinyi wananchi mtaamua? Mtalazimisha na chief kweli? Mtalazimisha na chief kweli? So hawa watu wawache kufanyisha machifu wetu kazi ngumu ya bure. Kama Kitendawili amelemewa na kazi yake ya siasa, awachane na machifu wetu. Yeye apangane na Tibim na tialala yake, tukutane na yeye kwa debe. Neguo, tumeelewana? Tumekubaliana? Sasa watu wa Kiambu, mimi nimekuja mbele yenu jameni kuomba kura yenu. Ama mnaniambiaje? Naomba kwa unyenyekevu. Naomba kwa unyenyekevu. Sasa niulize nyinyi, siku ile rafiki yangu Uhuru Kenyatta wa kutoka hapa kwenu, siku ile alikuwa anahitaji mtu wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Yule Martha Karua alisimama na yeye? Si huyo Kitendawili na huyo Martha Karua walikuwa wanasema Uhuru na mimi tupelekwe Hague? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si Kitendawili na Martha Karua saa hii wanajifanya ati ndio marafiki wa Uhuru Kenyatta? Ni mafisi ama si mafisi? Ni mafisi ama si mafisi?
Si ni mafisi wamevalia tu ngozi ya kondoo? Si wao ndio walikuwa wanataka tufungwe? Huyo Kitendawili Karua ni mafisi ama si mafisi? Si ni mafisi? Wamevalia tu nguo ya kondoo. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa hapa Witeithie, mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Nimekuja kwa unyenyekevu kuomba kura yenu, ama mnasemaje? Eh? Sasa niwaulize, si mnajua mimi nitashinda na huyo jamaa kwa risasi moja, huyo bwana Kitendawili. Si mulisikia 2018? Si mulisikia rais alisema alikuwa ameogopa sana huyo jamaa atalete fujo, lakini mimi ndio nilimkalia mgumu, nikamwambia, "Wewe bwana Kitendawili, hakuna mahali utaenda." Si tulirudi kwa uchaguzi, tukachagua Uhuru tena, si Kitendawili akazama? Lakini si mumeona tena ameanza hiyo maneno yake? Si juzi mmeanza hii maneno yake ya lukumba lukumba. Sasa sijui amesema ati ho, kama hakuna manual register ati hakuna uchaguzi. Si ameanza ile mambo yake tena? Mara anasema ati ako na shida na Chebukati. Ndio huyo amesema ako na shida na IEBC. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, please, tunajua mbinu zako. Wewe ukishaona kura yako hakuna, unaanza visingizio na ukora. My friend, wachana na IEBC. Bwana Kitendawili, wachana na Chebukati. Wewe unashindana na mimi, si Chebukati na si IEBC. Ndio? Mnanielewa? Na nishamwambia bwana Kitendawili, safari hii hakuna maneno ya kujiapisha, hakuna maneno ya maandamano, hakuna maneno ya fujo, na hakuna maneno ile ya kung'oa reli. Tunakumalizia, unaenda nyumbani. Ama mnasemaje? Nishampatia warning tayari, nimempatia notice. Ni mnanielewa? Tukimalizana na yeye tarehe 9 anaenda Bondo. Ama mnasemaje? Na unajua sisi ni watu wazuri. Kama atakuwa na shida na kwenda nyumbani, sisi tuko na wheelbarrow. Ile ya mguu kubwa hiyo. Ama mnasemaje, Witeithie? Si tutamsaidia na wheelbarrow ile ya mguu kubwa? Buka, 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 mpaka Bondo. Ama tumekubaliana? Ama mnasemaje, Witeithie? Mtatupatia kura zenu jameni? Iko wapi kura ya gavana wa UDA? Wapi kura ya Wamatangi? Wapi kura ya Moses Kuria? Moses Kuria ako wapi? Wapi kura ya Moses Kuria? Wapi kura ya huyu mama wetu, mama wa Muratha jameni? Panda hapo, mama wa Muratha. Huyo mama Anne wa Muratha, mama kaunti wetu.